Rais wa Marekani Donald Trump ameamrisha jeshi la nchi yake kutekeleza shambulizi kali na hatari dhidi ya wapiganaji wa kundi la Islamic State nchini Nigeria. Waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Yusuf Tuggar ameiambia BBC kwamba mashambulizi hayo ya angani yalitekelezwa kaskazini magharibi mwa nchi hiyo na kwamba waliolengwa ni wapiganaji wa makundi ya kigaidi. Aidha, waziri huyo amesema kwamba operesheni hiyo ya kijeshi ilikuwa imepangwa kwa muda mrefu na kuongeza kwamba ilifanikishwa kutokana na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, ikiwemo kutoa taarifa muhimu za ujasusi. Katika taarifa iliyochapishwa siku ya Krismasi, Rais Trump amesema kwamba alikuwa ameshatoa onyo awali kwa aliowataja kama magaidi wachafu ambao wanaovamia Wakristo nchini Nigeria. Waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Yusuf Tuggar amesisitiza kwamba mashambulizi hayo hayakuhusiana na suala la dini. Kikosi cha jeshi la Marekani linaloshughulikia Afrika, AFRICOM, limesema kwamba wapiganaji kadhaa waliuawa kwenye shambulio hilo. Mwezi Oktoba, Rais Trump alitishia kuingilia kati ikiwa Nigeria ingeshindwa kumaliza kile alichokitaja kama ghasia dhidi ya jamii za Wakristo. Sasa swali ni kwa nini Marekani imejihusisha na swala hili? Huyo hapa Makochi Okafor na maelezo zaidi.
We have seen groups
Tuna makundi mengi ya kijihadi kama vile Boko Haram, Islamic State West African Province na mengine mengi ambayo yamekuwa yakichipuka na kushambulia mashule, makanisa na hata misikiti.
like Boko Haram, Islamic State, West African Province, popularly known as ISWAP, and other groups that have been in schools, in churches, in mosques.
Siku chache zilizopita kulitokea shambulizi la mtu kujilipua nje ya msikiti, na hapo hakuna mtu ambaye amekiri kuhusika na shambulio hilo.
In fact, just a couple of days ago, there was suicide bomb attack in a mosque.
Jambo kama hili sio nadra kutokea katika jimbo la Borno ambapo shambulizi lilifanyika msikitini.
While those groups have claimed responsibility for it, this sort of situation isn't entirely uncommon in Borno State, which is where this mosque attack happened.
Kwa zaidi ya muongo mmoja, Nigeria imekumbwa na tatizo hili, makundi mbalimbali yakijaribu kulazimisha jamii husika kukubali itikadi na maoni yao.
So for more than a decade, Nigeria has been battling this among groups that are trying to sort of impose their ideology rather in the region.
Ila pia jeshi la Nigeria limekuwa likikabiliana nayo, japo inaonekana kuna ongezeko la mashambulizi ya aina hii katika miaka ya hivi majuzi, hali ambayo huenda ikawa ndio sababu serikali ya Marekani kuamua kushirikiana na serikali ya Nigeria kudhibiti mambo.
But the Nigerian military has been pushing back. Sort of another likely why I guess the US is now the Nigerian government to clamp down on this.